Katika elimu ya Mungu. Kuna kimo cha kukua katika kumfahamu mwana wa Mungu. Kwa unapozidi kumfahamu mwana wa Mungu, kuna vyeo unavipata. Sasa kuna vyeo unavipata rohoni. Hivi vyeo unavipata rohoni ndivyo vinavyoonyesha ukomavu wako. Kwa hatukupi nafasi kanisani kwa sababu wewe umesoma sana Biblia. Tutakupa nafasi kanisani kwa sababu tunaona kuna vyeo vya Ukristo unaviendea. Amen. Unaweza kuwa unaomba sana, uko vizuri kwenye kuomba, hana shida yoyote. Maombi unaweza kuyatiririsha vizuri. Lakini tukiangalia hekima ya kimungu ndani yako hakuna. Maana kwenye eneo la hekima wewe bado ni mtoto. Kwenye eneo la maombi umekomaa, unaweza kuomba nusu saa, saa, masaa mawili, hana shida. Lakini ikitokea mtu anahitaji hekima ya kimungu, akusogelea hapo, hakutani na hiyo hekima ya kimungu. Kwa tafsiri yake ni kwamba kwenye maombi umekuwa, lakini kwenye swala la hekima ya Mungu wewe ni mtoto bado. Amen. Sasa nasema hivi, tukiendelea kumjua huyu mwana wa Mungu huyu, tunakuwa tunafika kwenye vimo. Hivi vimo tunavyovifikia vinatupa nafasi nyingine ya kuyajua mambo makubwa ya Mungu. Na haya mambo tunayajua sasa yanatupeleka kwenye vyeo vya ukamilifu katika Mungu. Kwa hiyo wewe utajikuta ukikosea katika Mungu, umefanya kosa katika Mungu, haukemewi na mchungaji, unakemewa na Roho wa Mungu ndani yako. Uko peke yako unasikia unahukumiwa. Maana wewe umekuwa, wewe si mtoto sasa. Mtoto akikosea ndiye hajui kama amekosea, mpaka mwambie umekosea. Lakini mtu mzima akikosea hata bila kuambiwa, yeye mwenyewe anajua nimefanyaje. Kwani wewe ukifanya dhambi hujijui? Kwa sababu gani? Tayari umekuwa. Lakini kuna mtu kule nje akifanya dhambi kwake ni kawaida, si ndio? Kuna mwenzako yeye akienda akifanya dhambi yoyote kwake ni kawaida, lakini wewe ukifanya unaona ni kosa. Kinachofanya ujue kama ni kosa ni nini? Sema cheo katika Kristo. Kwa hiyo kumbe wewe ulipo na cheo. Turudie 14, 13, tutakusomea tena. Anasema hivi, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kwa kuwa mtu mkamilifu, hata kwa kuwa mtu mkamilifu na kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Alafu anasema kuna ahadi zake hapa 14, anasema 14 anasema ili tusiwe tena watoto wachanga. Hili neno ili tusiwe tena watoto wachanga. Nikwambie hivi, umewahi kuwa mtoto mchanga. Narudia. Hili neno ili tusiwe 14, ili tusiwe tena watoto wachanga. Ninakwambia hivi, ulishawahi kuwa mtoto mchanga. Lakini ulipokuwa katika imani umesogea kwenye viwango vya cheo. Cheo cha nini? Cha utimilifu katika Kristo. Sasa unamjua Kristo vizuri. Sasa unamjua Mungu vizuri. Unajua nikisema uongo, hata kama nabii au mchungaji au mwalimu au mwinjilisti hajakukemea, wewe peke yako huko unajua nimefanya uongo, ni dhambi. Si ndio? Siku ya ibada usipoenda, hata usipoambiwa kwamba wewe unajua Jumapili unakwenda kanisani, hata usipoambiwa wewe mwenyewe ndani yako unasikia kile kinakwambiaje, umefanya kosa, hujaenda kanisani. Hivyo ni vyeo katika Kristo. Watu tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Anasema hivi, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Nisikilize. Anasema hivi, tusiwe tena watoto wachanga tukichukuliwa huku na huku kama na upepo wa elimu zisizo za Mungu. Maanake leo hii kwa kanisa hili, kesho kanisa lile, kesho kutwa kwa mchungaji yule, kesho kutwa kwa mchungaji yule. Unakula mafundisho haya, kesho unakula mafundisho haya. Kumbe ishara ya kutangatanga na kutafuta mafundisho hii inamaanisha mtoto. Unakaa hapa, unaona hapa si shida. Unaenda kwingine unakaa tena, hapa si shida. Sio vibaya kutangatanga. Tanga tanga ukitafuta kweli, ukiipata tulia. Shida ni kwamba unaipata kweli ilipo, unakaa mwezi mmoja, unasema pengine jaribu na pale, unaenda tena. Kwa hiyo ukifika kwetu unakuta na elimu nyingine ambayo sio ya Mungu tena. Amezungumza, amesema hivi, mkitekwa na ujanja ujanja, leo tunakuzia maji, si ndio? Tunakuzia maji. Tukiona umezoea maji, tunabadilisha. Hatukuzii maji, tunakuzia handkerchief. Tunakufundisha. Tukiona kwenye handkerchief umeshazoea, tunahama, tunakuuzia vitambaa vya upako. Tukiona hapo hapo umezoea, tunabadilisha mafuta ya upako. Tukiona hapo hapo umezoea, tunakuja upepo wa upako. Tukiona koti imeshindikana, sasa mama, kuna maji sehemu, ukapita chini ya maji, uende Jordan ng'ambo ya pili. Unakuta mtu mzima na suti yake, anavua viatu, anaingia kwenye maji. Nabii anamtazama anasema ni ujanja ujanja wangu umekuleta hapa. Unaingia pale kwenye mto, pwa pwa pwa. Unatokea ng'ambo ya pili, unajiona umeshinda.
Nabii anasema, nimekupata wewe, bado ni mtoto katika elimu, na ndio maana upepo unakupeperusha huku na huku, umechukuliwa na elimu zisizofaa. Haleluya, haleluya. Kwa mtu wa Mungu, mtu yeyote ambaye ni mtoto, huyu kumtegemea ukiona akiyumbishwa na kila aina ya mafundisho yanayokuja. Akifundishwa kwa habari ubatizo wa maji machache ndio ubatizo sahihi, anaamini. Akija mwingine akamwambia hapana, sio huo ubatizo wa maji mengi ndio ubatizo sahihi, anaamini tena. Akija mwingine akamwambia hivi, ubatizo wa maji machache na mengi sio issue, issue ni ubatizo wa Roho, anaamini tena. Huyu mtu kutangatanga kwake kumemfanya awe na elimu zisizofaa na zimeharibu Ukristo wake. Anaendelea kuwa mtoto wakati atakiwa awe mtu mzima.
Amen.
14, somea. Chapter C.
14 inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
Inasema ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupa huku na huku na tukichukua na kila upepo wa elimu, hila ya watu kwa ujanja,
hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
tukizifuata njia za udanganyifu. Nisikilize, ni mtoto wa kiroho pekee ndiye ambaye anachukuliwa na kila elimu. Hivi kama unalijua neno la Mungu vizuri hivi, mtu akija akikufundisha kinyume hivyo utamwamini? Nauliza, wewe umelisoma neno la Mungu, unalijua, unajua kabisa ukweli kwamba damu ya Yesu pekee inatosha kunisamehe dhambi. Leo hii unaambiwa hivi, ili usamehe dhambi inabidi nikuogeshe, na unaamini, na unaamini. Ni elimu nayo tunapewa. Uchanga wako unakufanya unachukuliwa na kila elimu,
Amina.
si ndio? Mama wewe, mama una mikosi, mama una mikosi, na hii mikosi yako haishi kwa kuombewa, inabidi kupake mafuta mwili mzima ndio mikosi iondoke. Sio kwa sababu una elimu, na anayekuambia ni mtu mwenye elimu, ana cheo, si ndio? Ana cheo katika elimu yake. Unaamini, unaitwa ofisini, unapakwa mafuta mama, chwa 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 chwa, unajua sasa hapa nenda, uko huru. Na Mungu na shetani alikuwa ajabu, ukitoka pale unaenda unafanikiwa, unasemaje? Yule ndio nabii wa kweli, yule ndio mtumishi wa kweli. Kumbe ni mbinu za shetani. Umechukuliwa na kila elimu, hatimaye umeiacha kweli ya Kristo, umefuata ujanja ujanja na elimu za watu, kwa sababu ni nani? Ni mtoto. I don't know. Sio kama unaelewa vizuri hawa watu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mchanga wa kiroho utakufanya kuwa mtumwa, utafuata kile elimu unayoletewa. Ukiambiwa leo Mungu yuko mlima Sayuni, utapanda mlima Sayuni. Na Yesu anasema hivi, mtaambiwa Yesu yuko kule, msiende. Sasa hivi kuna watu wahubiri kwenye redio ukisikiliza, wanasema Yesu anapatikana mlima fulani. Ikifika hiyo tarehe watu wote wanaenda kwenye mlima fulani kumfuata Yesu. Lakini makanisa yao, hawa watu makanisa yao, kinachowafanya wanaenda kule mlimani ni nini? Mafundisho ya uongo na uchanga wao wa kiroho. Kwa sababu ukweli ni kwamba wewe peke yako bila kwenda kanisani, ukiwa na Mungu, ukiwa na Mungu, ukiwa na neno la Mungu, hata usipoenda kanisani una uwezo wa kujua kweli hii na ukaenda mbinguni. Hata usipoenda kanisani. Kwa nini tunakusanyika kanisani? Kupeana habari za Mungu. Mimi nakupa habari za Mungu, zinakuhuisha, zinakujenga. Kuna kitu kia peke yako hutakipata, lakini kama umeishi maisha matakatifu, mbinguni unaenda. Unaenda.